Mtu na kazi yake. Naenda mambo ya hospitali kule Gatanga. Mimi nataka nimuite naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, Mr. Fireman.
Kiharu hoye! Ni fire si fire? Ni noma si noma? Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mũnene witũ nĩaũkire gũkũ gwitũ, nĩ mwamwamũkĩra na mũramwĩra atĩa? Mũramwĩra atĩa? Mũramwĩra atĩa? Atĩ tamu nĩ cigana? Samu nĩ cigana? Siamu nĩ cigana? Mheshimiwa Rais, tunashukuru vile umefika hapa Kiharu, mambo ya maendeleo. Tunashukuru kwa sababu ya zile barabara, mambo ya stima, mambo ya masoko, mambo ya stadium, na tunakushukuru kwa kujengea wanafunzi wa Kiharu TVET vyumba vya kulala, na umesema utawasort na mambo mingi ambayo mengine umeambia viongozi wao. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais, nikubalie niseme mambo mawili. Ya kwanza niseme ya kwamba mahali tunaendelea tukifanya kazi, tukiendelea hivyo, siku ya uchaguzi ikifika, wenye kuamua sio mimi, sio mwingine, ni wananchi wataamua hatima ya kila kiongozi. Ni kweli si kweli? Mimi nauliza, nani ataamua? Ni mabroka ama ni nyinyi? Iko broka ataamua nani atakuwa kiongozi ama ni nyinyi? Ni wao ama ni nyinyi? Nyinyi ndio mtaamua. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba ile kitu itatetea kiongozi kutoka MCA mpaka rais ni kazi. Ndio unaona rais amekuja huku kazi, kwa sababu anajua kazi ndio itamuokoa siku ya uchaguzi ikifika. Kazi ndio itamtetea siku ya uchaguzi ikifika. Munene witu aukite guku wira, atiukite guku ni undu wa siasa, niguo kana tiguo? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo rais aendelee kutujengea barabara, ajenge hostel, atujengee ile shule, atuongezee stima na masoko na stadium. Ikifika kura tutamlipa na kura yetu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mnaambia Rais Ruto namna gani jameni? Mnamwambiaje Rais Ruto? Mnamwambiaje? Swali ya mwisho Rais Ruto, kwa sababu mimi niko hapa na mimi natoka area hii, na mambo ya fireman mnasemaje? Rais, nimesikia mmempanga na mmepanga kila mtu, na fireman mmepangaje jameni? Hata mimi niko kwa hesabu, hata mimi niko kwa mathematics. Wangapi wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee? Thank you very much, asante sana.
Haya, niko hapa na gavana wetu Bwana Kang'ata.
Yeah. Ndauga kaũndũ mũkauga power. MYS, Kang'ata Care, Uji, ECD, inua masomo, inua mkulima, inua mkulima. Mwenye naniona mikono juu, mikono, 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 mikono. Your Excellency, karibu hapa Murang'a. Wajua Waswahili walisema heshima si utumwa. Your position as a county governor lazima tuipatie heshima, si ndio? La pili, Your Excellency, mkiwa na His Excellency the Deputy President, Professor Kindiki, ni kwamba hata kama leo mtazunguka Murang'a na kesho ukinikosa mahali kwingi, sina ubaya, ni hii shida ya mguu, si ndio? But of course ningetaka kuwa everywhere because I have to respect your authority and your office. Sisi kama watu wa Murang'a, our vision Ni wakati lives za watu wa Murang'a zimechange. Sisi tungetaka tuje na ideas na vision ambazo zitasukuma Murang'a iendelee mbele. Our main agenda, Your Excellency, ni mambo inahusu industrialization. Tuke na venye tutatengeneza viwanda ambazo hawa vijana wakimaliza kazi wanapata kazi, si ndio? And that's why, Your Excellency, tunasukuma sana maneno ya industrial park pale chini, which requires support kutoka national government in terms of stima, utilities, barabara ambazo ni very expensive juu hawa vijana watamaliza kazi hapa shule na watataka employment. We believe, Your Excellency, partnership ya national government na county government zikishikana zinaweza collaborate, Murang'a i become a more industrial county, tusukume Murang'a twende mbele, si ndio? Hau nĩ wega kenginye hau tondũ kwĩragwo cira mũnene ta wake kwĩna ũthoni ũrakua haha. Thengio, Ngai amwĩke wega.
Haya, niko hapa na ndugu yangu Waziri Kabogo ambaye ametusaidia kuleta computers kwa hii shule yetu.
Geithĩkai nyũmba itũ o harĩa mũndũ arĩ thayũ. Niĩ nitasema kitu moja tu, Mheshimiwa Rais. Mũthuri ũyũ nĩwe wĩ thitoo ĩrĩa ĩna indo. Mũthuri ũyũ nĩwe wĩ mbucĩrĩ ĩrĩa ĩna nyama na nĩwe wĩna kahiũ. Nĩ mũkwenda tũikare hau? Nĩ igana maranyonia tũikare hau he Mheshimiwa Rais? Koguo tũtige kũheo ndeto cia gũtũruta hau hangĩ hatirĩ kĩndũ harĩ. Ĩĩ, na ĩkamagwo ĩrĩa ĩna iria. Nĩguo kana tiguo? Mwena ũrĩa no nĩ ũrĩkũ wĩna iria? Akorwo nĩ igĩrĩ nyonia. Haya, nimeamrishwa niwapatie kompyuta 50, tutaleta wiki ijayo katika hii skuli ndio watu waweze kusoma, vijana wajiajiri kimatandao. Asanteni sana.
Haya, na mama wa kaunti uwe tayari.
Andũ a Kiharu mũrĩega? Ngeithiai ũguo ngorwo mũranyona mũrĩega? Nĩ mwakena nĩ kuona mũtongoria wa bũrũri? Nĩ mwakena? Njamba nĩ ĩno, nĩ inyuĩ mwamĩthurire mũtekũringĩrĩrio, na rĩu mũrenda kũrora na kũ mani? Mũrorete na kũ? O haha. Your Excellency, asante kwa kufika hapa siku ya leo. Wakati ulikuja hapa 2018 tulikuwa ile side ingine, na wewe mwenyewe ukiwa deputy president ukatupatia hiyo barabara ya kwenda Wahundura mpaka inaenda Kiriaini. And Your Excellency, hiyo barabara wakati huu imeharibika. My request, naomba request yako hiyo ifanywe tu recarpeting, Your Excellency. Wewe mwenyewe ndio ulianzilisha, sasa maintenance no akiremwo. Ya pili, hawa wanafunzi wamefurahia kuona baba yao amefika. Si baba amefika? Ithe mũthee ndagĩkinya. Hawa wanafunzi wamesema wanaomba basi ili wakuwe na basi ya shule. Na nikipita hapa, Your Excellency, nikapata na warembo hapa, wakaniambia wanafanya course inaitwa cosmetology. Hiyo ndio inafanyanga sisi wamama tunapakwa kitu tunakaa.